Yaani nilijua tu nitakukuta hapa.
Cha usiku, leo hakuna bia za bure hapa. Kama huna hela ya kujinunulia bia mwenyewe, tafuta meza nyingine ya kukaa.
Mimi wala sijafuata bia zako hapa.
Kama hujafuata bia zangu, umefuata nini?
Nimekufuata wewe Alex, kuna jambo nataka tuongee.
Jambo gani?
Alex, mwenzio nataka kuolewa mwaka huu.
Sasa kama unataka kuolewa, unaniambia mimi ili iweje?
Nimeona nije nikuambie ili kama uko tayari uchukue jimbo, maana nimesikia na wewe unataka kuoa mwaka huu.
Wewe unachekesha kweli. Yaani umetumika na kila mtu hapa mtaani, halafu sasa hivi unataka mimi ndio nikuoe? Hilo haliwezekani. Nenda tu katafute mtu mwingine.
Lakini Alex.
Nimesema staki. Kwanza ushaharibu maombi niliyofanyiwa. Itabidi kesho niende tena kwa mchungaji arudie kuniombea. Habari yako mchungaji?
Salama tu Alex, karibu sana.
Asante sana mchungaji. Mimi nimekuja turudie tena yale maombi ulionifanyia kwenye mkesha wa mwaka mpya. Maana huu mwaka siuelewi kabisa.
Wewe si ulitaka nikufanyie maombi ya kupata mke mwema, nikakufanyia?
Ndiyo mchungaji, ulinifanyia, lakini tangu mwaka umeanza aina ya wanawake ninaokutana nao sio wale niliokuwa nawatazamia kwenye maombi ulionifanyia.
Kwani wewe unataka mwanamke wa aina gani?
Mimi nataka mwanamke ambaye hajatumika kabisa, awe mcha Mungu, asiyekunywa pombe, mzuri na mtiifu kwa mumewe.
Na hao unaokutana nao ni wanawake wa aina gani?
Wanawake ambao nimekutana nao tangu huu mwaka uanze ni wanawake waliotumika sana mchungaji, na wengine ni walevi wa kupindukia na wasio watiifu kabisa.
Kwani hao wanawake unakutana nao wapi?
Huwa nakutana nao baa nikienda kusuuza koo. Ndio maana nataka turudie tena yale maombi ulionifanyia.
Unajua Alex, nimekusikiliza hadi nikapata uchungu moyoni.
Kwa nini mchungaji?
Kwa nini unataka kunichosha kurudia maombi wakati neno la Bwana linaeleza kila kitu?
Kwani neno la Bwana linasemaje mchungaji?
Neno la Bwana linasema Mungu atakupa kufanana naye. Kwa hiyo hakuna haja kurudia maombi.